Kuwa kimya ama kukaa kimya kunasababishwa na vitu vingi, hususan kwamba nimekaa kimya kwa sababu nipoteza vitu vingi.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily, naulizwa nani, yeah.
Diski yangu ambayo nilikuwa natumia kwenye mashine imefeli kufanya kazi. Sasa nikajikuta niko busy na mambo mengine kwa sababu nimepoteza vitu vingi vya watu.
Now I'm flying without wings,
Hiyo ni moja sababu kubwa ambayo mimi nifanya nikae kimya, kwa sababu nimepoteza vitu vingi vya watu.
yeah.
Kwa hiyo nikawa niko busy kupambana kujaribu hata kuwaelewesha wakaelewa, na baadhi kazi zingine kuzirudia.
In this love you got me. Najua na mbio shaumiza na mapenzi, yeah.
Kwa hiyo kazi ni nyingi.
Nami sitochoka nitafululiza kukupa penzi we.
Sasa hiyo ni moja sababu kubwa ambayo imenifanya nikae kimya, lakini sio mbaya.
You know I'm your only lover, I'm your only lover.
Leo nimekuja na hii project ambayo haikumalizwa kuimbwa na aliyeimba ni Winston, mmoja anaitwa Winston.
You know I'm your only lover, baby, yeah. I'm your only lover.
Project yetu ni hii hapa,
You know I'm your only lover.
na tukianza kitu kimoja kimoja hapa ni kwamba kuna hizi hi hats hizi. Hizi sio loop, maana kuna watu wana tabia kuamini kwamba hizi ni loops. Hapana, hizi ni kitu ambacho nilikipiga mimi mwenyewe na nika kiexport katika mfumo wa audio, na labda drums hizi ndo nilitumia JB na nilivyozimix ni kwamba kuna hii drums hapa, kuna reverb. Sasa nitashindwa kuifungua hii reverb kwa sababu ngoja tuone. Nilivyo mix nilikatia low na high kidogo hiyo drums, kwa tukisikia hapa inapopiga. Kata hizi sikia. Lakini kitu cha kwanza kupiga ilikuwa ni hii melody. Hii melody hii hapa sababu ya kuongea. Hizi ni plug za, hii ni Tritron, ni plug za Korg. Korg ndo wana plug hii, kwa hiyo unaweza kutafuta, ni plug nzuri na vitu mengi sana. Ina mavitu mengi sana. Unaweza kaona hii yote ni package yake yote, yani ina vitu karibia 7812, 12,000, yani mpaka mwisho kuna madubwana mengi sana. Kwa hiyo ukipata hii ni nzuri. Nilitumia hii gita na nilivyoipiga pigwa hivi. Yani key ni A minor kama sijakosea. Rhythm yetu ama melody yetu ambayo tulipiga, lakini nilimix vipi? Kitu cha kwanza kuna hii PS Spirit Stereo, hizi ni wave bando hii. Hata wale wa 9 wanaweza kawa nayo hii, imo kabisa wanatumia hii. Nimefanya kwa sababu ya kuchanua kinanda changu, kwa sababu kinanda changu kinalia kama mono. Kwa hiyo nifanya hii kwa ajili ya kutanua kinanda changu, na sehemu nilikochezea nimechezea tu sehemu ya sweeps hapa. Basi kwa tukikizima utasikia inalia hivi. Ni kama mono inalia, ni mono. Nikiweka hii naisikia, lakini hizi ambazo nimezima sijazitumia hizi. Nikaja nikaikiwa hapa. Hapa nilikiwa kwa sababu kitu hichi kina bass. Bass vitu vikiwa vina low end kwenye master vitakuwa, kwa sababu vitakuwa vina peak kama muziki unakoloma au unapalaza. Unaweza kusikia hapa nikiachia. Hapa nimezima equalizer. Nadhani unasikia inapopiga paka ina kupalaza fulani hivi, lakini nikaikiwa hapa kwa kutumia equalizer ya humu humu ndani. Na ndio hii nilivyotumia hivi, nimekata low mpaka kwenye hazi 213, nikakata hapa kwenye midi, kwenye low high hapa, Kaja nikakata kwenye midi mpaka hapa. Iko hivi. Baada ya hapo kuna kitu hichi hapa nikaja nikapiga Nexus. Nexus nani, Nexus 2 tu kama unavyoona hapo, Nexus 2 nilitumia, na hii nilitumia kitu kinaitwa Mafia Belly. Kwa watu wenye Nexus hichi kitu wanakifahamu. Kwa hiyo na hichi nilikimix vipi? Hichi nilikikatia low na high sababu kizima utakisikia. Kitu kingine ni hii arcade. Arcade na kitu kinaitwa glass. Kwa watu ambao kuna arcade hichi kitu wanakifahamu. Na nilikimix vipi? Nilikata low tu basi. Nikitoa hapo ikiwa utasikia. Kata nikatoa low kwa sababu kilikuwa imezidi low mpaka kwenye mid hapo ikawa kinaumiza, kwa hiyo nikatoa hapo. Kwa tukiachia tukisikia vyote vina sound vipi. Lakini hapa pia kuna tone ambayo nilitumia, hichi kinaitwa ni banjo. Nimevisave hivi kwa sababu kuipunguza, kwa sababu hata driver ambayo natumia sasa hivi kwenye mashine ni kwamba natumia ICO ya FL ambayo inakuwa haina nguvu ya kubeba mzigo wote, kwa inabidi vitu vingine nivipige kimfumo wa MIDI, nipige kama MIDI alafu nivi-export nivilete kama wave. Ndio kitu ambacho nakiona hapa. Lakini hii nilikaja nikaimix kwa kutumia auto pan, sababu nitaka kitembee kwenye masikio yangu. Mfano hivi kinavyotembea. Ni auto pan ambayo hii kila Cubase inayo hii plug, kila Cubase inayo pan. Kuja nikaseti hapa, maana hapa nilikuta kuna has moja inakuwa inakimbia sana kwa speed. Nikapunguza mpaka kiwango ambacho mimi naona kinafaa kwenye style ya muziki wangu. Nika nimekiacha, nikitoa utasikia iko center, nikiwasha. Kwa hiyo tukiachia vitu vyote hapa pia lakini katika sehemu ya bass pia nilitumia Triton pia ambayo ni finger bass kama sijakosea. Hapana, ni E-bass pick 2 bass hii. Ya bass hiyo hapo ni touch hapa, itakuja 2 ni nilitumia upande wa bass. Kuna hii ni pia ni nanili. Hizi ni plug ambazo zinapatikana katika nanili VST za FL Studio zile ambazo nakuta ziko humo humo. Kwa hiyo mimi mpaka zile VST za kwenye FL natumia kwenye Cubase huku, nimeshazileta nazitumia kwenye Cubase huku. Kwa hiyo pia nenyewe nilipiga alafu nika export kama audio kama wave ili kuipunguzia mzigo, kwa sababu mashine inakuwa haina nguvu, inakuwa haina uwezo wa kubeba mzigo wote huo.
Nayo nilikata low hapa, hii frequency ya 123 nilikata low hiyo, lakini pia nikatumia ile ile PS22 Split Stereo kwa ajili ya kuweka kuipa width brand yangu, sababu vinakuwa vinalia kama viko center, kama viko mono. Hivyo. Kwa hiyo tukija upande wa vocal, hapa, kitu cha kwanza kutumia katika vocal hapa ilikuwa ni autotune. Ngoja ni zime kwanza hiyo noise unayosikia ni kwamba inasababisha na saturation ambayo nimeweka, hii ndio inasababisha hiyo noise. Kwa hiyo nikitoa hiyo noise hautoisikia. Sasa kitu cha kwanza kabisa nilianza nikaweka autotune ambayo niliseti hivi.
Ni kama ndoto kukupata wewe.
Katika tune speed ya, katika speed hapa nili seti 15, katika note translation hapa, transition hapa nikaseti, maana hii ndio tune speed kwa wale ambao wanatumia kwenye zile autotune za chini. Kwa hiyo hii ndio tune speed, alafu collector yake ni hii ambako kuna kuta iko 100, lakini mimi nikaweka 86 kwa ajili ya kufanya autotune yangu iwe inasikika vizuri, so mtu anasikika kabisa, mtu anaimba yeye, hiyo imemuingia kabisa mpaka mtu anasema hapana, kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyo set autotune yangu.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling. Nyingi changamoto kukucheki daily.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kutumia ni autotune ambayo nimeonyesha nimeseti vipi autotune yangu, nimeseti hivi kama unavyoona. Hii ni A minor. Baada ya hapo nikaja nikatumia compressor. Na compressor nilitumia za humu kwa sababu compressor matumizi yake ni yale yale na zinafanana, tofauti ni kwamba zinakuwa zina tone tofauti, lakini mpaka unafahamu. Kwa hiyo mimi nikatumia compressor ya humu kwanza, nikatumia compressor ya humu kwenye Cubase, ambayo Cubase mimi napenda Cubase kwa sababu, au ni moja ya nandi ambazo nazipenda kwa sababu zinakuwa zina rahisisha vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna compressor ambazo ziko hapa, unaweza kuona sehemu ya equalizer hapa, kuna sehemu ya channel strip hapa. Ingia hapa itakuletea kuna gate, kuna compressor, kuna EQ, kuna tools, kuna saturation, kuna limiter. Kwa hiyo nikatumia compressor hapo ambayo niliseti
Ni kama ndoto kukupata
yangu jinsi nilivyoiseti ni kwamba niweka threshold ya 3 ya 38, 35, nikaweka fast attack kama vocal yangu inavyoanza kuingiwa ni kwamba inawe kukamatwa na kufanywa kazi, alafu nikaweka slow release ni kwamba iwe inachelewa kuachiliwa. Na sehemu ya makeup nikaongeza, ngoja kwanza nikizima utasikia, nikaweka dB 2.6, nikizima sikie hapa hakuna effect katika vocal zaidi ya autotune.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto.
Nikiwasha
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily, naulizo nani, yeah, now I'm flying without wings.
Ukasikia. Baada ya hapo nikaja nikatumia nikasend kwenye group, na kwenye group nikaja nikatumia pia kuna compressor kwenye group huku.
Ni kama ndoto kukupata wewe.
Kwa hiyo kitu cha Nikaanza kutumia hapa tena kwenye group, nikaja nikatumia equalizer ambayo nilitumia equalizer kwanza, nilianza kutumia equalizer ya hapa kwenye nanili yenyewe hapa ambako niliseti, ni kwamba katika sauti yangu ukisikia ni kwamba ina midi na kwenye high huko kuna matatizo katika sauti ya msanii wangu.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling.
Na nitoa hapa kwenye midi ambako sehemu hii inakuwa ni midi, lakini niko katika upande wa high low, na nikaja nikakata hapa. Sija wewe ukafanya kama nilivyofanya hivi. Mimi nimefanya hivi kutokana na jinsi sauti ya msanii wangu mimi ninavyoisikia inavyolia, ndio jinsi sehemu ambazo nimeona zina matatizo hizi nikawa nimezifanya hivi. Baada ya hiyo EQ, ngoja nikatumia EQ nyingine ambayo ni hii hapa, ambayo ni FabFilter pia yenyewe nikakata low, nikakata na low yote hii na sehemu hizi ambazo zilikuwa kurekebisha tone ile, kurekebisha ile tone ya zile mids ambazo hazitakiwi kwenye sauti. Hivi ndivyo nikawa nimenanili mia.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto
hivyo tukizima
kukucheki daily naulizwa nani.
Vinasikika vizuri.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily naulizwa nani, yeah. Now I'm flying without wings, yeah.
Nadhani unasikia hapa nimezima,
Ni kama ndoto kukupata wewe my
nimewasha. Kitu cha pili nikaja nikatumia de-esser kwa ajili ya kukata zile attenuation T hizo S.
My darling, nyingi changamoto
Zima.
kukucheki daily naulizwa nani, yeah. Now I'm flying without wings, yeah.
Baada ya hapo nikatumia EQ ambako pia nikawa nimekata sehemu ya low na sehemu ya high low hapa ambako kunakuwa kunaelekea kwenye mid. Pia nikaja nikakata sehemu ya high hapa, hizi nikawa nimezikata kata sana sababu yangu ina matatizo sehemu hizi.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily naulizwa nani, yeah.
Washa. Baada ya hapo kaja nikatumia multiband compressor ambayo kwa ajili ya kucontrol sauti yangu, kwa sababu multiband compressor imegawa sehemu katika makundi manne mpaka sita. Ni kwamba utaona sehemu ya kwanza ni sehemu ya low hapa ambako sikuhitaji hilo, kawa nimethreshold kabisa yani. Sehemu ya pili ni hapa ambako kunakuwa ni sehemu ya high bass hapa, lakini inakuwa imeingia kwenye mid.
Darling, nyingi changamoto kukucheki.
Multiband compressor ni nzuri kwa sababu inafanya kazi ya ku control zile sehemu ambazo wewe huzihitaji. Unajua tofauti ya multiband compressor na compressor ni kwamba compressor ina compress ile dynamics yote kwa wakati mmoja. Niseme kwamba compressor kama compressor yenyewe inafanya kazi ya ku compress sauti yote kwa wakati, sehemu sauti yote. Lakini multiband compressor ni kwamba imegawa sehemu ambazo wewe unahitaji kuzicompress. Ni kwamba kama unahitaji kucompress sehemu ya mid, unaweka sehemu ya mid. Ndio tofauti ya multiband compressor na compressor ni kwamba yenyewe unaweza uka set sehemu ambayo wewe unahitaji. Kwa mfano mimi nahitaji hapa kuseti kwenye mid, kuna seti kwenye mid, nahitaji kuseti kwenye low, na seti kwenye low, kwenye high hivyo. Lakini compressor haina uwezo huo, kama compressor haina uwezo huo. Kwa hiyo nikawa nimeseti hivi,
Daily naulizwa nani, yeah.
nimetoa sehemu ya low hapa, high low hii ambayo inakuwa imeingia kwenye mid pia.
Now I'm flying without wings, yeah. Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto.
Nikaja sehemu sasa, hii ndio sehemu ya mid hapa.
Moto kukucheki daily naulizo nani, yeah. Now I'm flying without wings.
Nimeseti hivyo, kaja nikaseti sehemu ya high hapa kwenye mid high hizi.
Yeah, ni kama ndoto kukupata wewe, my darling, nyingi changamoto.
Baada ya hapo kaja tena kwenye sehemu ya high. Baada ya hapo nikaa nimeseti sehemu ya hii ni kwenye high pia, lakini ni mid high, high mid hizi,
Flying without wings.
na nikawa nimetoa range hapa 3.
Yeah, ni kama ndoto kukupata wewe, my darling, nyingi changamoto kukucheki daily naulizo nani, yeah.
Nikizima,
Now I'm flying without wings. Ni kama ndoto kupata wewe, my darling, nyingi changamoto kukucheki daily naulizo nani,
nikiwasha, lakini nikaja nikaongeza hapa kwenye output, nikawa nimeongeza kwa sababu unavyotumia hivi vitu hapa, unavyoviseti hivi vitu hapa, maana yake kuna sauti ambayo inapungua. Ngoja niweke kwa 0, iko hivi,
yeah. Now I'm flying without wings.
Nizima hapa,
Ni kama ndoto,
unaona sauti ambayo iko hapo. Sasa nikiwasha, nimeshatumia hizo sehemu, sauti maana yake inashuka.
ni kama ndoto kukupata
Kwa hiyo nikihitaji kurudisha kile kiwango ambacho kimepotea, ndio nikaongeza hiyo 2.9. Sio na wewe ongeza 2.9, hapana. Mimi kutokana na sauti yangu jinsi ilivyokuwa imepungua sauti ndio jinsi nilivyorudisha.
wewe, my darling, nyingi changamoto.
Baada ya hapo nikaja nikatumia compressor. Hii compressor hii sikutumia, bwana, na imezima, sikuitumia compressor hii. Nakuja niitoe kabisa. Sikuitumia. Kwa nimetumia compressor.
Moto kukucheki daily nauliza nani, yeah.
Kiachia na muziki
Now I'm flying without wings.
ambayo
Ni kama ndoto kukupata wewe,
kwenye sehemu ya threshold nikawa nimeshusha sana, kwa sababu vocal yangu sehemu ambazo zinapiki mawimbi si kubwa sana.
my darling,
Nimeweka ratio ya 3, kile kiwango ambacho sauti ambazo zimezidi ambazo zinatakiwa zitoke. Unaweza kaona. Nikaja nikaweka fast release, alafu nikaweka kidogo ikawa ni slow attack. Yani tuseme tu ni sijui nisemaje, ni kwamba yani release imekuwa ni kwamba inawahi inakuwa inachelewa kushika, inakuwa inawahi kuachiliwa.
Nyingi changamoto kukucheki daily naulizo nani, yeah. Now I'm flying without wings, yeah. In this love you got me. Najua ushaniambia ushaumizwaga na mapenzi, yeah. Nami sitochoka tafuruliza.
Baada ya hapo nikawa nimetumia de-esser kwa ajili ya kukata hizo tena, sababu tayari zinakuwa zimesharudi baada ya kufanya makompresa ma EQ hayo, maana yake kuna vitu unavipandisha, kuna vitu vinaongezeka pia.
Kukupa penzi we. You know I'm your only lover. I'm your only lover.
Tuvumiliane kwa sababu driver ambayo natumia haina uwezo wa kubeba huu mzigo wote, ndio maana kunakuwa kuna shida kama hiyo. Kitu cha pili kutumia ni CLA kwa ajili ya kuipa vocal yangu width na vocal yangu inakuwa smooth.
You know I'm your only lover, baby, yeah. I'm your only lover. Ni kama ndoto kupata wewe, my darling, changamoto kukucheki daily naulizo nani, yeah.
Unaweza ukasikia inafanya kazi kiasi gani.
Now I'm flying without wings.
Sawa, unaweza kuona nikaseti Kwenye reverb hapa nikawa nimetoa, na kwenye delay hapa slap delay nikawa nimetoa 3 dB 3 hizo nikawa nimetoa kwenye pitch pia.
Yeah, ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily, naulizwa nani.
Na ya nne kutumia, sijui ni ya nne, sijui ni ya ngapi, sijui ni ya nane, sijui peke ya nane. Hadi natumia tena EQ kwa ajili ya kukata. Mimi sauti yangu ya msanii naisikia na matatizo sana hii sehemu ya mid hapa na low.
Yeah, now I'm flying without wings. Yeah, ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto.
Hivyo kaja nikatumia compressor ambayo ni CCL, hii ni nzuri sana.
Kukucheki daily, naulizwa nani. Yeah, now I'm flying without wings.
Kwa nimeweka tena ratio ya 4.
Yeah, ni kama ndoto kukupata wewe
Pia nikaongeza kwenye gain, nikaongeza dB 3 hapa.
my darling, nyingi changamoto.
Nikaweka fast release, afu nikaweka slow attack.
Kukucheki daily, naulizwa nani. Yeah, now I'm flying without wings.
Nikizima,
Yeah, ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily, naulizwa nani.
kiwasha,
Yeah, now I'm flying without wings.
Plug ya mwisho kutumia ni saturation, na hii ndio inaleta noise kwa sababu kuna sehemu nahisi sijaiseti. Na hapa nilitumia tu, nikuja nikachukua color, ingia kwenye saturate hapa and color, ndio setup ambayo nimetumia hii.
Yeah, ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto.
Kwa ajili vocal yangu ya kuiongezea character, ni kuiongezea kama kirangi fulani hivi na inafunguka. Ngoja nikizima na kuwasha utaisikia inavyokuwa ina tofauti.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily, naulizwa nani.
Naizima, naiwasha.
Yeah, now I'm flying without wings.
Baada ya hapo nikamaliza sehemu yangu ya nanili ya hii, lakini pia kuna ile compress kama nilionyesha, kuna ile compress pia katika nikaja nikatumia compressor. Nani yangu ya mwisho ni compressor kweli. Hii ndio plug yangu ya mwisho kutumia, ni compressor ambayo nilitumia ya humu humu kwenye Cubase, sehemu ya channel strip hapo ukiingia utaikuta compressor ipo. Kuna venye kaja nikaseti hivi.
Yeah,
Lakini hii sikusema kwamba nimeseti sehemu yote, hapana, niliwasha tu kama kuiwasha, maana yake compressor zingine ukiziwasha zinafanya kazi automatic. Kama hii niliwasha tu afu nikaiacha hivyo, sijagusa sehemu yote, la hakuna sehemu ambako niligusa, nikawasha nikaacha hivyo hivyo, nikaona matokeo ni mazuri, nikaachana. So kwamba kila plug utakayoweka paka uinyonge nyonge, hapana. Zingine ukiziweka tu unaona kama imekaa vizuri, hapana. Ndio unarekebisha pale ambapo imekaa vibaya, unarekebisha.
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling.
Baada ya hapo kaja sehemu ya reverb. Reverb sidhani kama ni Valhalla, kwa nilibadilisha. Reverb yangu nilitumia hii ya Lavabo ambako niliseti hivi.
Nyingi changamoto kukucheki daily, naulizwa nani. Yeah. Now I'm flying without wings. Ni kama ndoto kupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily, naulizwa nani.
Nikizima, nikiwasha,
Yeah. Now I'm flying without wings.
lakini huwa kuna njia nyingi za kuweka reverb, lakini mara nyingi napenda kutumia njia mbili. Baada hapo kaja nikakata high, nikakata na low hapa, sababu ni sehemu ambazo hazitakiwi kwenye reverb kuwa na frequency kama hizo za high na low, haitakiwi. Nikitoa hii,
Yeah, Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kucheki daily naulizwa nani, yeah. Now I'm flying without wings.
Baada hapo nikaja nikaweka image kwa ajili ya kutanua reverb yangu, kwamba reverb yangu isiwe mono. Reverb ikiwa mono pia inakuwa ni mbaya sana, inaleta matatizo. Hii nimetumia image kwa sababu reverb ambayo nimetumia haina sehemu ya kuchagua kwamba haina sehemu ya, haijakupa sehemu ya kuongeza width, haijakupa sehemu hiyo. Lakini reverb zingine unakuta zina sehemu hizo zinazo za kuongeza, kwamba inakupa kwamba uchague sehemu wewe ya kuiongezea, kuipa image, kuifungua sauti, kuifungua nandi yako, reverb yako. Kwa nikifunga hii image utasikia
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily naulizwa nani,
nikiwasha, kuna reverb yangu inatanuka, inakuwa nzuri. Kwa hivi ndivyo unavyoweza ukaseti reverb hivi katika mfumo huu kaseti, na nitaelekeza baada ya hii tutorial, nitaelekeza vipi ya jinsi ya kutumia reverb. Baada ya hapo nikaja nikawa nimeisendi katika group ambako nikasendi nikawa nimetoa dB 9.57.
yeah. Now I'm flying without wings,
Hivyo ndivyo inavyo sound. Nikaja nikaweka delay ambayo nitumia main im delay hii.
yeah. Ni kama
Iwasha, ngoja niruhusu huku.
ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily naulizwa nani, yeah. Now I'm flying without wings, yeah. In this love you got me.
Ambako nenyewe niliseti hivi. Sauti yangu ina makelele kelele kwa sababu siku hizi nimefanya tu kwa sababu ya tutorial, kwa sababu nimeona watu wengi, watu wangu wamekaa kimya muda mrefu, kwa hiyo nikafanya kwa kiasi cha tutorial kwamba sauti yangu hata sijasafisha masehemu unaweza kama kuna watu wanaongea, kama vile kuna sauti kama kuna mtu aliongea, sijui ni jamaa mwenyewe sijui alikuwa anaongea, ona sijaisafisha. Lakini ni muhimu kusafisha sauti ya kwanza. Cha kwanza mixing ni kusafisha sauti yako ikawa inalia vizuri. Kwa mimi sijasafisha sauti yangu, ndio maana nasikia kuna vitu kama hivyo. Na nikaja nikaseti, hivi, ambapo nikaja nikaseti face hapa, nikaja nikaseti double, nikaja nikaseti simu ya reverb hapa, nikaongeza hivi, ndio nilivyo set reverb yangu, delay yangu hapa.
Najua ushaniambia ushaumizwa na mapenzi, yeah.
Nikizima,
Choka tafuruliza kukupa penzi.
nikiwasha,
You know I'm your only lover. I'm your only lover. You know I'm your only lover.
nikaja nikatumia CLA tena kwa ajili ya sauti yangu kuipa tena ile width nzuri.
Lover, baby, yeah. I'm your only lover. You know I'm your only lover.
Ambako niliseti hivi,
I'm your only lover, my lady.
lakini nilitoa sehemu ya fedha yake moja, nikatoa mpaka dB 13, nikaja nikaweka doubler
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily naulizwa
yenyewe niliseti hivi,
nani, yeah. Now I'm flying without wings, yeah.
nizima, kiwasha,
In this love you got me.
nikanimaliza sehemu yangu ya hiyo ya nanili ya vocal. Kwa hiyo nikiachia utasikia na sound hivi.
Najua ushaniambia ushaumizwa na mapenzi of my lady. Hata nikikata roho, hata nikikata roho, hata Hata nikikata roho ni kama ndoto kukupa.
Sehemu nyingine ni sehemu ya kwenye master hapo, nika master hivi nikatumia kwanza Pro L2 ni limiter hii, nasema limiter hii ni compressor ya FabFilter. Na penyewe kuja nilichokifanya mimi ni kwamba nilikuja tu sehemu ya setup hapa ya preset zao, nikachagua, nikaja sehemu ya V preset folder, nikaja nikachagua sehemu ya pop, nikachagua hii pop safe and na nikaja nikaongeza hapa dB5. Izima utasikia, ngoja nianze kuzima hizi plug kwanza. Nianze na hii nimeitoa hapa, niwashe.
Kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily, naulizwa nani?
Chokifanya mimi ni kuongeza tu dB5 hapa.
Yeah, now I'm flying without wings.
Baada ya hapo nikatumia SSL.
Yeah, in this love you got me. Najua ushaniambia ushaumizwa
Ambako nikaseti slow attack, nikaweka slow release pia, na kwenye gain hapo nikaweka dB5.
na mapenzi
Nikizima
kukupa penzi we, you know I'm your only love.
kiwasha. Baada ya hapo nikaja nikatumia limiter nikaweka chini hapa. Nikaja nikatumia ozone maximizer, nikaja nikatumia maximizer ambayo lakini nikatumia maximizer ya ozone. Maximizer ya ozone.
I'm your only lover. You know I'm your only lover, baby. Yeah, I'm your only lover. You know I'm your only lover. I'm your only lover, my lady.
Hivyo nilivyo reset. Set kwenye soft clip hapo kwa ajili ya kiki yangu kuijaza iwe inapiga kiki yangu, nikajaza hapa kwenye soft clip. Threshold katika sehemu ya maximizer huko imetumika kama gain. Maana yake ukishusha threshold chini, maana yake unakuwa unaongeza sauti.
Hata nikikata roho,
Plug ya mwisho kutumia ilikuwa ni limiter, ambako nitumia limiter ya wave. Nikaweka kwenye auto clip, kwenye auto cleaning hapa nikatoa 0.3 kwa ajili ya kuacha mziki wangu si clip.
hata nikikata roho, hata nikikata roho, hata nikikata roho, ni kama ndoto kukupata wewe my.
Kisha mwanzo
Ni kama ndoto kukupata wewe my darling, nyingi changamoto kukucheki daily, naulizwa nani? Yeah, now I'm flying without wings. Yeah, in this love you got me. Najua ushaniambia ushaumizwa na mapenzi.
Kwa hivyo ndio jinsi nilivyofanya project hii. Na sasa hivi tarajieni kupata project zaidi kwa sababu tayari naona mambo yanaanza kukaa sawa. Kwa hiyo tutaendelea, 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 na sasa hivi tutaanza kufundisha plug moja moja, matumizi yake, nafanya kazi gani, nafanya kazi gani, na kwa nini uitumie, uitumie kwa sababu gani, nitaanza kuelekeza. Kwa hiyo shukrani sana kwa wale wote waliojitolea kupata mafunzo katika channel hii. Kwa majina anaitwa Producer iBeats.